Taasisi ya Kuzuia Kupambana na Rushwa mkoa wa Ilala leo tarehe 17 mwezi wa 6 mwaka 2020 kwa kushirikiana na ofisi ya mwendesha mashtaka wa taifa inatarajia kuwafikisha mahakamani, yani mahakama ya hakimu mkazi Kisutu, watumishi wawili ambao ni Adam Yusuf Adam na Peter Elias Mrema ambao ni wathamini kutoka ofisi ya mthamini mkuu wa serikali kwa makosa mbalimbali ya rushwa. Katika tuhuma hizi, mshtakiwa wa kwanza yani Adam Yusuf Adam anashtakiwa kwa kosa la matumizi mabaya ya madaraka kinyume na kifungu cha 31 cha sheria ya kuzuia kupambana na rushwa namba 11 mwaka 2007. Maelezo ya kosa hili ni kwamba mnamo tarehe 20 mwezi wa 6 mwaka 2016 akiwa anatekeleza majukumu yake kama mthamini, kwa makusudi alitumia madaraka yake vibaya kwa kuthibitisha, yani verifying and approving, taarifa ya uthamini kwa ajili ya malipo ya fidia ya mradi wa Dar es Salaam Metropolitan Development Project, yani DMDP, kwa manispaa ya Ilala na Kinondoni na kukiuka kifungu cha 19 kifungu kidogo cha kwanza na kifungu kidogo cha 4 cha sheria ya wapima, yani the Professional Surveyors Registration Act sura ya 270 toleo la mwaka 2002 na kupelekea Peter Elias Mrema kupata malipo ya shilingi milioni 46,618,000. Mshtakiwa wa pili ambaye ni Peter Elias Mrema anashtakiwa kwa makosa matatu. Kosa la kwanza na la pili ni kutumia nyaraka kumdanganya mwajiri kinyume na kifungu cha 22 cha sheria ya kuzuia kupambana na rushwa namba 11 mwaka 2007. Maelezo ya kosa hili ni kama ifuatavyo. Mnamo tarehe 20 mwezi wa 6 mwaka 2016 aliwasilisha kwenye ofisi za mthamini mkuu wa serikali kwa ajili ya uthibitisho, yani verifying and approving, taarifa ya uthamini ya Juni 2016 na Juni 2014 kwa ajili ya malipo ya fidia ya mradi wa DMDP kwa wananchi wa manispaa ya Ilala na Temeke, huku akijua taarifa hizo za uthamini zilikuwa ni taarifa za uongo. Kosa la tatu ni kufanya kazi kama mpima, yani surveyor, bila kusajiliwa na bodi ya wapima kwa mradi wa DMDP kwa ajili ya malipo ya fidia kwa wananchi wa manispaa ya Temeke na Ilala, wakati akijua wazi hakusajiliwa, na hii ilikuwa ni kinyume cha kifungu cha 19 sehemu ya kwanza na sehemu ya 4 cha sheria ya wapima, yani Professional Surveyors Registration Act sura ya 270 toleo la mwaka 2002. Ndugu waandishi wa habari, napenda kuchukua nafasi hii kumpongeza mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Paul Makonda, sababu yeye ndio amekuwa akituletea taarifa zile ambazo zinahusiana na vitendo vya rushwa. Kwa hiyo hii ni moja ya taarifa ambayo aliileta, na leo kati ya taarifa zake nyingi ambazo amezileta ni ambayo tunafikisha kwenye mahakama ya Kisutu. Kama nilivyoeleza, washtakiwa ni wawili na makosa nimeyataja kama nilivyoeleza. Napenda kuchukua nafasi hii pia kuwakumbusha kwamba tunaelekea kwenye uchaguzi na tayari watu wameshaanza kufanya ukiukwaji wa taratibu na sheria za uchaguzi. Kwa tunapenda kuwaonya watu hawa kwamba Taasisi ya Kuzuia Kupambana na Rushwa tuko macho kwa ajili ya kuhakikisha kwamba taratibu zinafuatwa, na yote atakayekiuka taratibu hatua kali zitachukuliwa dhidi yake. Kwa tunaomba wazidi kufuata taratibu ili uchaguzi uwe huru na haki na kila mmoja aweze kushiriki kadri ya taratibu zilivyo